Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2019, Jumatano ya juma la 4 la mwaka C wa Kanisa. Somo letu la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibuni tusikilize somo la Injili. Akatoka huko akafika mpaka nje ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakasema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, Nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, wazo kuu katika Injili tuliyosikia hivi punde ni kukataliwa kwa Yesu. Katika Injili hii tumesikia kuwa Yesu pamoja na wafuasi wake ameenda kuhubiri katika mji wake mwenyewe, yaani Nazareti. Na kama ilivyo kawaida kwa Myahudi mwenye imani na ibada, alianza kuhubiri katika sinagogi siku ya Sabato. Watu wa mji wake wanashangaa kwa hekima ya ajabu walioisikia na kwa miujiza mbalimbali aliyokuwa anaifanya. Na walishangaa kwa sababu walikuwa wanamfahamu Yesu, wazazi wake na ndugu zake. Wanafunga macho na masikio ya mioyo yao na kuacha kumsikiliza Yesu. Nasi pia pengine tumefunga akili na mioyo yetu na kuacha kumsikiliza Yesu tukidhani kuwa tunamfahamu zaidi. Wapendwa taifa la Mungu, pia katika somo la leo tumesikia kuwa baada ya watu kuona wanamfahamu Yesu, walijikwaa kwake. Neno hili kujikwaa maana yake walimdharau. Na Yesu anawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na jamaa zake na nyumbani mwake. Rejea Injili ya Marko sura ya 6 aya 4. Na hivi watu hao hawakubahatika kupata muujiza wowote kutoka kwa Yesu isipokuwa aliwaponya wagonjwa wachache. Nasi pia kama wabatizwa tunatumwa kutangaza neno la Mungu kwa ndugu na jamaa zetu. Hivyo wakati mwingine tunakumbana na changamoto mbalimbali kama vile kukataliwa kwa vile tunafahamiana na wale tunaowahubiria. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba sisi hatupo tofauti sana na watu wa Nazareti. Kilichotokea kwa watu hawa kinaweza hata kikatokea kwetu. Maana daima Mungu anaongea nasi kwa njia ya watu tunaowafahamu, matukio na hali mbalimbali za maisha yetu ya kila siku. Lakini hatuitambui sauti yake au ujumbe wake kwa sababu anaongea nasi kupitia mtu ambaye tunamfahamu, ambaye hatumpendi au ambaye ni mgeni kabisa kwetu. Hivyo tunafunga kabisa milango ya kupata neema na baraka mbalimbali ambazo tungeweza kuzipata kutoka kwa Mungu kupitia watumishi wake. Hivyo basi, kila mmoja wetu ajiulize, Ni mara ngapi nimezuia upendo wa Mungu na nguvu yake ya kuponya kwa sababu nimekataa kumpokea yeye mwenyewe kupitia watumishi wake? Wapendwa katika Kristo, tujichunguze kama tunafanana na watu hawa wa Nazareti na tufanye mabadiliko ndani mwetu na tuwapokee manabii wa kweli wanaotumwa kwetu kutuletea habari njema ya wokovu, ili milango ya neema na baraka mbalimbali ifunguliwe katika maisha yetu. Wapendwa taifa la Mungu, leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Paulo Miki na wenzake mashahidi. Watakatifu hawa walijitahidi sana kuhubiri neno la Mungu kwa bidii na kupata ufanisi mkubwa, na hivi walikataliwa na watu wao wenyewe. Hivyo yeye na wenzake walikamatwa na kuteswa vikali sana. Walikatwa masikio yao ya kushoto na kupitishwa katika miji mbalimbali, damu zikiwa zinachuruzika katika mashavu yao ili kuogopesha watu. Baadaye walifungwa kwenye misalaba kwa kamba na minyororo mikono na miguu, pamoja na kozi za chuma shingoni mwao. Lakini kutokana na imani kubwa waliokuwa nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, walikubali kupokea mateso hayo makali na kuuawa msalabani. Hivyo basi, tumuombe Mungu ili kwa maombezi ya watakatifu hawa atupe nguvu ya kutangaza neno lake popote. Tusiogope watu, matukano, mateso wala kufa. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 38 hadi ya 39. Kwa kufanya hivyo, tunadhihirisha ufalme wa Mungu hapa duniani na hivi kufanya watu wote wamjue, wampende, wamtumikie Mungu tuwapo hai hapa duniani, na mwisho tukifa tufike kwake mbinguni na tufurahi pamoja naye milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Deogratias Arumasi wa Jimbo Katoliki Moshi katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, mwaka wa 4 wa teolojia.